Unataka kwenda wapi?
Mm.
Unataka kwenda wapi?
Nataka kwenda kwa mke wangu. Nataka kunivua nguo.
Sasa mume wangu kama upokee simu, mimi najua uko sehemu salama au vipi jamani? Mume wangu, mkeo unanitesa, pokea simu. Mume wangu, sasa hivi ni usiku, simu yangu upokei. Sasa mimi najua uko wapi jamani. Shem, basi napokea simu.
Halo.
Alo Shem.
Eh.
Habari?
Salama. Vipi, mbona usiku sana?
Ah, samahani Shem.
Bila samahani.
Eti mume wangu atakuwa huko kwako?
Hapana. Muda huu Kelvin afuate nini huko wakati ni usiku?
Na mjawasiliana, labda mara mwisho mmewasiliana saa ngapi?
Mimi toka nilipotoka kazini sijawasiliana naye tena.
Basi sawa. Halo?
Eh, bado kwani bado hajafika nyumbani mpaka muda huu?
Shemu, yani mume wangu mpaka sasa hivi hajarudi na sio kawaida yake. Yaani kiasi kwamba mimi kwa hata sielewi Shem, sielewi mume wangu mimi namtolea wapi?
Na kupiga simu yake? Jaribu kumpigia.
Shem, yani mpaka nafikia tu kukupigia wewe. Ujue mume wangu mimi nimeshampigia sana na simu zangu hazipokelewi. Kwa hiyo naomba ujaribu kumpigia wewe kama inawezekana basi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Sawa.
Ngoja nimpigie, nikimpata nitakujulisha.
Yeah.
Beshemu, umempata?
Pigia simu zangu apokee.
Abe?
Nimejaribu kumpigia simu zangu apokee.
Shemu, wewe unavyohisi labda anaweza akawa yuko sehemu gani?
Mimi hata sijajua, lakini ondoa shaka, usijali. Nitajaribu kumpigia tena, akipatikana nitakujulisha. Wewe lala tu. Nadhani atarudi.
Shemu, mimi naanzaje kulala wakati mume wangu hajarudi nyumbani na sio kawaida yake? Basi
Hapana, usikute kuna foleni. Wewe lala, nadhani atarudi. Mimi nikimpata nitakujulisha shemeji yangu, ondoa shaka.
Saizi ni saa 8, mume wangu sio kawaida. Basi sasa yupo kwenye foleni, basi angenipokelea hata simu yangu.
Ondoa shaka. Pumzika.
Sawa Shemu.
Mimi nikipata nitakujulisha shemeji yangu.
Haina shida. E Mungu, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana, tazama wakati huu mume wangu sijui hata yuko sehemu gani, lakini wewe Mungu unayejua ni wewe peke yako. Kama kuna adui yoyote ambaye ameingilia katikati yake, naomba uweke ulinzi wako, naomba uweke mkono wako Jehova. Naomba msaidie mume wangu kokote kule aliko, naomba mrudishe nyumbani, umlinde na kila mabalaa yote katika wakati huu. Kevin. Kevin, sinaongea naye.
Nakusikiliza jamani. Taratibu.
Shikamoo mume wangu.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Mume wangu samahani. Siku mbili zote hizi ulikuwa wapi na simu nakupigia upokei?
Lakini unafahamu kabisa kwamba mimi ni mwanaume na niko kwenye utafutaji. Alafu sijawahi kufikiria kama utafikia hatua hiyo akaanza kuniuliza nilipokuwa.
Nina kila sababu mume wangu hakutaka kujua kwamba ulikuwa wapi. Kwa sababu wewe ni mume wa mtu. Isitoshe siku mbili nzima mimi sijui kama uko sehemu salama, sio sehemu salama.
Tatizo lako Viki, unapenda sana ngonjera, unapenda sana maelezo. Yaani mtu kachoka sasa hivi amefika nyumbani bado umwache apumzike, zinaanza na porojo. Okay, nilikuwa niko busy na kazi.
Okay, sawa. Pole na kazi.
Asante.
Mume wangu. Kevin. Kevin.
Mimi niache nilale bana.
Kevin, mume wangu basi amka na wewe.
Viki, niache nilale. Niache nilale.
Mume.
Hey! Kwani unataka nini? Unataka nini? Napokuambia niache nilale, niache nilale basi.
Sipumziki, sina amani. Wewe mwanamke vipi? Nilikuleta uje unipe heka heka eh? Ha. Wewe dada wewe. Ha. Hey, jamani. Huyu mwanamke una matatizo gani wewe?
Naomba unisamehe mume wangu kama nimekukosea. Ila nilikuwa nimeenda chakula nikashindwa kula kwa sababu wewe bado hujafika. Naomba unisamehe. Naomba tena tukale chakula.
Mimi nimeshakula, wewe nenda kale.
Kevin, mimi nawezaje kula peke yangu pasipo mume wangu? Mungu, naomba nenda ukale kwanza.
Viki, niache Viki, niache. Usinilazimishe basi nifanye vitu ambavyo sitaki kuvifanya. Tafadhali, si uende tu ukale. Mimi nazuia nini wewe kula? Eh? Nazuia kitu gani? Jamani, mbona unataka kuninyima amani sasa? Ah! Mungu nisaidie mimi niepushie balaa ila duniani. Ah. Baki hata huko huko mimi ningelala hata ofisini, mimi ningelala hata kwenye kiti mimi. Nimekesha siku mbili nimelala kwenye kiti mimi nahangaika. Na bonya bonya huku na kule. Eh? Niache nipumzike. Sasa kilichonifanya nimpige mtoto wa watu ni kitu gani? Na yeye amezidi bana, anibonyezaje kwa nguvu hivyo mimi? Ananitingisha kama mimi mzigo.